Ni kweli leo, tarehe ya leo ilikuwa majira ya saa 1 za asubuhi, Jeshi la Polisi mkoa wa Songwe tulipata taarifa kutoka kwa katibu wa vijana wa Chadema pale jimbo la Tunduma kwamba ofisi ya Chadema iliyoko pale inachomwa moto. Tulifika eneo la tukio na kukuta kuwa kilichochomwa moto ni nyaraka mbalimbali za ofisi, na mbinu iliyotumika ni kuvunja mlango, kuingia ndani na kwenda direct kwenye nyaraka na kuzichoma moto. Lakini pale nje mlangoni pale tuliona pana nguo ambazo nazo zilichomwa moto. Kinachotuonyesha ni kuwa mlango umevunjwa, viti havijaungua, meza haijaungua. Palipoungua ni karibu na dirisha ambapo ndipo palikuwa na nyaraka mbalimbali. Kwa hiyo kwa kushirikiana na jeshi la zimamoto ambao tuliwaita, tumeshirikiana nao ambao wanaendelea kuchunguza chanzo cha moto ule, tuliweza kubaini hilo na sasa hivi tuko kwenye upelelezi. Lakini tuombe wananchi, yeyote yule mwenye taarifa aje atupatie jeshi la polisi, wakati na sisi wenyewe tunaendelea kutafuta taarifa za kiintelijensia kufahamu ni nani hasa au ni nani huyo aliyefanya tukio lile. Lakini kimsingi jeshi la polisi mkoa wa Songwe tunalikemea, sio tukio zuri, ni tukio baya. Hasa ikiendelea kila ofisi za chama mbalimbali zikiendelea kuchoma moto, tutaifikisha nchi wapi? Kwa hiyo sisi tunalikemea kwa vikali na lisirudiwe tena. Wakati huo tunaendelea kufuatilia ambao wamehusika na uchomaji wa zile nyaraka katika ile ofisi ya Chadema iliyoko mtaa wa Muungano pale Tunduma.
Tukutane kwenye maonesho ya sita ya bidhaa za viwanda kuanzia tarehe 3 Disemba mwaka 2021. Wote mnakaribishwa.
Naitwa Elizabeth Josephat Kalambo, ni afisa mtendaji mkuu wa kampuni ya Sisalana.
Tukielekea katika maonesho ya viwanda hasa kwa zile bidhaa ambazo zinazalishwa hapa nchini Tanzania, tunaendelea kuonesha bidhaa mbalimbali kutoka katika viwanda vya Kitanzania. Tumepita maeneo mbalimbali, hii leo tuko mkoani Tanga kukuonesha mambo mengi ambayo yanazalishwa katika kiwanda hiki cha Sisalana. Hiki ni kiwanda ambacho kimejikita kwenye uzalishaji wa bidhaa zitokanazo na mkonge.
Kiwanda chetu cha Sisalana kinahusika na uzalishaji wa bidhaa mbalimbali za mkonge kama vile kamba, tunazalisha magunia, shopping bags, tuna laptop bags ambazo hapo wanaweza ukaweka either nyaraka zako au laptop yako. Tuna doormats za size tofauti, tuna rest chairs kama hiyo. Hii niliyokalia mimi pia hapa story. Mimi natumia bidhaa za Tanzania. Nunua bidhaa za Tanzania, jenga Tanzania. Tukutane kwenye maonyesho ya bidhaa za viwanda vya Tanzania Disemba mwaka 2021. Karibuni.
Tumia bidhaa za Tanzania. Jenga Tanzania.